Kwa mimi natoka na kuacha wewe. Inatakiwa umpe huduma inavyotakiwa. Si tumeelewana?
Lakini baba, huu si zombi.
Huyu sio zombi. Haujui? Huyu kama Maxilizer. Mimi natoka. Na ole wako nione unaondoka kama ulivyofanya jana. Mimi na wewe tutagombana na nitakufanya kitu mpaka utajua mimi sio babako mzazi. Usisahau kumlisha huyo. Mlishe huyo.
Mme wangu, mme wangu, hebu nisikilize basi. Mme wangu, naomba unisamehe.
Hivi nyi wanawake, kwa nini mna akili fupi? Ulipata wapi ujasiri wa kumweka mwanamke wa mtu ndani bila mimi kuwa na taarifa? Unamjua mumewe jinsi alivyo? Ile familia unaifahamu jinsi ilivyo?
Najua mme wangu nimekosea. Yule ni mwanamke mwenzangu. Isitoshe, nilishamfukuza na nikajua kashaondoka, lakini nikiwa nimelala ghafla nasikia mtu uko nje analia. Mme wangu, ningepata wapi ujasiri wa kulala mwanamke mwenzangu yuko nje? Ningepata wapi usingizi mimi?
Shedafa. Shedafa. Njoo bwana tuzungumze mara moja, nataka nitoke.
Ndio baba.
Mwanangu Shedafa.
Ndio baba mdogo.
Jana ulisema una mazungumzo na mimi. Sasa ni bora uyazungumze kwa sababu nataka niende kwenye mahangaiko yangu.
Ni kweli baba mdogo. Unajua pale nyumbani kuna shida imetokea. Jana kwa bahati mbaya tumetokea kupishana kauli na Pashambe. Sasa Pashambe amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha nia ya kufanya kitu kibaya juu yangu. Kwa sababu baada ya kupishana kauli zake nyingi zimekuwa sio njema kwangu. Sio kauli ambazo zinaonesha ubinadamu. Sasa nikaona hili swala nisije nikapambana nalo mwenyewe. Mwisho wa siku kikaja kikanikuta kitu kibaya, nikafa au nikapatwa na tatizo lolote, alafu nyie wazazi wangu mkashindwa kujua kitu gani kimenikuta. Mkashindwa kujua chanzo ni nini cha tatizo kutokea. Kwa hiyo nimekuja kukuambia mzee wangu, kama siku mbili hizi itatokea anapatwa na shida yoyote, basi Pashambe atahusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka sasa yeye ndo mgomvi wangu. Yeye ndo ameonyesha nia ya kunifanya mimi kitu kibaya.
Mwanamke mwenzangu alale nje. Namjua mme wake, namjua vizuri sana, lakini nimekosa hiyo roho mimi. Nimekosa ujasiri, nimekosa babangu. Naomba unisamehe mume wangu, nisamehe.
Yaani ulichokifanya ni kitu kibaya sana.
Yule ni mtu mmoja mbadi. Kijijini pote anamfahamu. Hebu niletee simu yangu ndani.
Kwanza mwanangu, nikushukuru sana kwa maamuzi uliyofanya kuja kwangu kunieleza haya. Maana mimi Pashambe namfahamu vizuri kwa matando na makoko. Pashambe ana roho mbaya sana. Pashambe ni mkatili, ila sema bado hujamsoma. Sasa mwanangu, wahenga anasema dawa ya moto ni moto. Sasa mwanangu, unajua uchawi si mbaya, ila baadhi ya watu wanautumia vibaya, haswa Pashambe. Hivi mwanangu, tangia unakuwa ulishawahi kunisikia mimi ni mchawi kijiji hiki? Sasa mimi ni mchawi wa machawi katika kijiji hiki. Kwa kuwa Pashambe ameshaonyesha nia ya kufanya kitu kibaya, yule atakufanya kweli. Sasa basi, ili uweze kukabiliana naye lazima wewe mchawi.
Nakusikiliza.
Kwanza nitangulize samahani. Samahani kwa tukio lilotokea. Mke wangu amempokea mke wako kimakosa na akakubali kulala naye pasina kuwa naye taarifa yoyote ile. Kwa hiyo nilikuwa namwombea msamaha.
Anko.
Kwa mimi hapa sina hofu.
Baada ya kugundua kama mke wangu amehifadhiwa nyumbani kwako, nikalala bila presha. Alafu kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana na hatujawahi kugombana, basi jua msamaha wako umefika. Nimemsamehe mkeo.
Pashambe, mimi nakufahamu. Na ndio maana nikasema hata ngoja nimfuate mimi nikaongee naye. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, kiubinadamu tu, naomba umsamehe mke wangu. Aliyokuwa analifanya hakulijua mke wangu. Kwa hiyo naomba umsamehe Pashambe.
Nimekujibu nimemsamehe. Shida nini tena? Au kuna lingine?
Asante.
Asante na wewe.
Niambie ndugu yangu. Safi, mambo unasemaje?
Safi tu mjomba.
Unajua katika watu ambao wananifurahisha ni wewe. Yaani mtu akikuona kijiweni pale na jinsi unavyoishi maisha yako ya mtaani ni vitu viwili tofauti. Una msuli safi kama kawaida. Binafsi mimi nafurahishwa na maisha yako unayoishi. Nimependezwa nayo mjomba. Lakini na swali moja nataka nikuulize, samahani lakini. Jana nilikutana na Shedafa pale juu pale. Akaniambia leo ana uwezo kupitia nyumbani kwangu na atakuja. Lakini nashangaa hajaja mpaka sasa hivi, sijui yupo au kashaondoka.
Ni kweli mjomba unachokisema. Shedafa yupo ila ametoka kidogo kwenye mihangaiko yake. Akisharudi nitamwambia atakuja kwako.
Ah, kwa hiyo yupo.
Shedafa yupo.
Ah, basi akija mwambie lazima afike nyumbani kwangu bwana, mimi ni mwanae bwana, rafiki yake wa muda mrefu. Lazima aje nyumbani anione. Mimi na yeye tumezoeshana hivyo. Tushazoeana tayari. Umeelewa mjomba?
Sawa mjomba, haina shida.
Aje bwana. Mwambie aje nyumbani bwana.
Haina shida mjomba.
Haya mjomba.
Haya. Shedafa, haukupaswa kuwa na wasiwasi. Niliamini kabisa hawezi kukuona na ndio maana nikakuzuia. Kwa hiyo hapa sasa tushamaliza. Kila kitu kipo vizuri. Unaweza kuingia ndani.
Odi. Odi. Karibu. Asante.
Karibu.
Asante mganga. Mganga, nimekuja hapa nilikuwa na shida unipatie kinga.
Kinga? Kinga zipo nyingi sana. Unahitaji kinga gani wewe?
Nilikuwa nahitaji unipatie kinga dhidi ya wachawi. Maana usiku siku hizi silali. Nikilala naota ndoto mbaya. Na maluelue kibao. Na kuna mtu tulipishana naye kauli. Na ninahisi yeye ndo anafanyia hii michezo.
Ni nani huyo?
Pashambe.
Pashambe?
Shedafa mwanangu, uwaga ninapolifanya jambo langu sikuwahi kwenda kombo hata siku moja. Mambo yangu yote yananyooka. Sasa basi, kama itatokea kuna kitu umekisahau, unaweza kurudi kwa sababu hapa ni nyumbani kwako.
Sawa baba mdogo. Mimi niseme nashukuru sana kwa sababu kiukweli unanipambania kama kijana wako wa kumzaa. Kwa haya unayoyafanya baba mdogo, naamini hata baba yangu huko alipo anajua kwamba kaniacha katika mikono salama.
Pole sana kijana, tena pole haswa, kwa maana huyo mtu ni hatari sana, na hilo chaka uliloingia limesheheni miche ya upupu, lazima uwashwe, na sasa unawashwa. Lakini wacha nikusaidie, kwa maana hapo ulipokuja kwa gwiji, maana mananasi, kiboko ya wachawi. Nifuate nikusaidie.
Basi mimi acha nirudi kwangu, ila kama kutakuwa kuna kitu kweli nitakisahau, nitajitahidi kukuuliza hata kwa njia ya simu.
Lakini kuna hii hapa kinga. Hakikisha iweke mfukoni, kila unapotembea tembea nayo, usijaribu kuisahau.
Sawa baba mdogo, kiukweli mimi nashukuru sana. Basi mimi acha niende, nafikiri tutawasiliana zaidi.
Sawa,
Baki salama baba.
nashukuru sana mwanangu. Nafarijika sana ukimwona kijana huyu, pia ana nidhamu.
Bora ulivyorudi. Na hata kama ungechelewa kurudi, yaani nilipanga nibaki hapa hapa, iwe siku mbili, siku tatu au wiki, mpaka nikutane na wewe. Hakuna kitu ambacho kinanichukiza kama mtu akijua siri zangu. Shedafa, huwa mtu akijua siri zangu huwa simwachi salama. Na wewe umeakanyaga. Yaani lazima nikufanye Na huu ndo mwisho wako.